Leo hii tunakwenda kuzindua msimu wetu wa mwanamke wa shoka. Leo ni tarehe 11 mwezi wa pili 2021. Tumeanza mapema sana kuelekea hizi harakati za mwanamke wa shoka. Mwanamke wa shoka kama mwanamke ni mwanamke yule ambaye anafanya mambo mengi sana, anasimamia mambo mengi sana yale ambayo anayaamini, kuanzia yeye binafsi, ngazi ya familia, jamii inayomzunguka na taifa kwa ujumla. Kwa muda mrefu sana amekuwa akifanya vitu ambavyo sisi tunasema amekuonesha, lakini kuna wengine bado hawajaonesha, ndio tunawapa hamasa sasa hao kwamba sasa waoneshe, yani usilale, usipoteze muda, muda ndio huu, sasa waoneshe. Sasa waoneshe ndio kauli mbiu yetu. Kauli mbiu yetu katika msimu huu wa mwanamke wa shoka, kwamba kama haujaonesha tutajuaje? Tutakujuaje? Tutakuonea wapi? Wewe ni nani? Wa wapi? Una nini? Kwa lazima utuoneshe, waoneshe. Lakini pia sasa waoneshe ni kama pia sehemu ya kumtia moyo mwanamke, kumpa nguvu, kumsherehekea ili aweze kupata ile hamasa ya kuonesha kile alichonacho. Wengi wanakuwa na ule uoga. Wanasema hatua ya kwanza kabisa ni pale utakapoacha uoga. Ukishaacha kuogopa, ina maana utachukua hatua. Watanionaje? Au hichi ninachokifanya sio, au hichi kipaji changu sio itakuwaje kuwaje? Yaani kule kujishuku na kujishtukia shtukia. Lakini ukijitia moyo, ukajitia nguvu, ukasema sasa nitawaonesha, ina maana utaionyesha dunia kile kitu ambacho wewe unacho. Ndio maana tunasema sasa waoneshe. Sasa msimu wetu utakwenda takriban miezi miwili, ambapo ndani yake kuna mambo mengi sana ambayo mwanamke atatuonesha, atajifunza, atapata maarifa, atapata taarifa na vitu vingi sana ambavyo vinamzunguka ili aendelee kujiboresha katika kile ambacho anataka kutuonesha. Tutakuwa tunaingia mtaani. Hatujataka kumwacha msikilizaji wetu yule mama anayepika chapati, anayepika miguu ya kuku, anayepika ubuyu, anayeuza ndizi, anayeuza genge, anayekaanga miogo, anayetembeza vijora, shughuli mbalimbali za mtaa zile tunazifikia. Mama mpika uji, mama lishe, kuna wengine wanapika maharage na maandazi asubuhi. Kote huko tunataka kuingia, tumfikie huyu mama, tumhamasishe, ikiwezekana kuwezeshana, kumpa taarifa, kumpa maarifa, na pia watu waone kile ambacho anachokifanya. Ndio maana tunasema sasa waoneshe. Kwa hiyo tutaingia huko mtaani. Hiyo ni nje ndani. Lakini pia tutafanya semina inayoitwa Akili Yangu Silaha Yangu. Mwanamke dunia yake imekabiliwa na vitu vingi sana. Ana mambo mengi, yani mengi mengi mengi. Ndio maana tunaambiwa sisi tuna uwezo wa kufanya vitu vingi sana kuliko mwanaume. Yaani ndivyo tumeumbwa, multitask. Lakini sasa akili ikiwa imezongwa, ni ngumu kuonesha vitu. Unakuwa umezongwa, hata fursa huwezi kuziona. Yaani wakati wote unaona maumivu, unaona watu wabaya, watu hawanipendi, mume kanikimbia, watoto si wasomi, familia imenisusa. Yaani unakuwa unaona negativity tu. Kwa hiyo sasa tumekuja kumtazama huyu mwanamke tukagundua wakati tunasherehekea msimu wa mwanamke wa shoka, hebu tuangalie changamoto zake ni zipi. Katika utafiti wetu tukaona sasa hivi afya ya akili ya mwanamke inapitia challenge nyingi sana. Depression ni nyingi, msongo wa mawazo, stress kama zote kwa sababu ya majukumu, na pia level ya wanaume kukimbia na kukwepa majukumu imeongezeka. Wababa, wakaka wengi mnazalisha kina mama, mnatimka, mnakimbia. Ukiona mama ana kabiashara kake, unaona asi anajiweza, unampisha, anahangaika na watoto, unaenda kukamatia totos nyingine. Wababa, wakaka walio wengi, akishakuwa na mwanamke ndani, mwanamke wa shoka, ana maduka yake, ana biashara zake, ana kazi yake, na yeye analegea yale majukumu ya kiwanaume ya kusimamia familia, wengi hawafanyi. Family nyingi sasa hivi za wanawake wa shoka Wanaishi na waume lakini ndani ya nyumba tayari wao ni kama single mothers. Yaani baba yupo yupo tu humo ndani kama mtu wa nyongeza. Hamsaidii mama. Mama atalipa kodi yeye. Watoto shule zimefunguliwa Januari. Yaani akijibinya tu akasema hebu ngoja nimtegee huyu baba labda atapata maumivu alipie watoto wake ada. Mama anashangaa unagonga mwezi wa pili watoto hawajalipiwa ada. Anaona hebu ngoja nipenye nipambane. Kwa mama anabeba misalaba mingi mingi, bado na mwanaume ambebe, bado baba, mama, family. Unajua family zetu za Kitanzania ukitoboa wewe wanasema ile butua waokoe wenzio, maisha ya kombolela. Kwa hiyo utategemewa na kijiji. Bado family, watoto, nini, kazi, jeje, bado una marejesho kama yote ya mikopo. Kwa hiyo stress ni kubwa sana, afya ya akili haipo okay. Kuna mtu unamuona anatembea lakini you can tell huyu anatakiwa hata aanze dozi kabisa hospitali ya depression au shida ya akili. Kwa hilo tumeligundua. Wakati tunasema sasa waoneshe, lazima mwanamke arudi kujitathmini, aone kabisa nao nahitaji kupumzika, kupunguza vitu, kuondoa mizigo ya stress. Niliachwa na mwanaume miaka 7 iliyopita mpaka leo bado nina hasira naye. Wengi sasa hivi wanaburuzana ustawi wa jamii. Ile stress tu ya ustawi wa jamii ni stress. Yaani maisha yako ni kuvutana tu na mtu, umembeba mpaka unataka kufa. Hivyo vitu lazima twende tuvipunguze. Kwa hiyo semina hii tutaifanya tarehe 7 ambapo kesho yake ni siku ya wanawake duniani. Iko dedicated kwa wanawake wote kupunguza maumivu, mauchungu. Tutahusisha mpaka vitengo mbalimbali vya psychology na afya ya akili kwa ujumla wake, viongozi wa dini zote ambazo tunazifahamu, ustawi wa jamii, polisi. Tunaona ripoti ya polisi mwaka jana inasema vifo vingi vilivyotokea 2020 vimetokana na wivu wa mapenzi. Yaani zamani tulizoea tunaambiwa majambazi yamevamia benki, yameua wapi, lakini eti ripoti ya last year ni wivu wa mapenzi. Eti watu wanauana kisa mapenzi. Why? Shida iko wapi? Na wahanga wakubwa ni kina mama, wahanga wakubwa ni wadada, wahanga wakubwa ni wanawake. Kwa hiyo lazima tuzungumze, tuangalie shida iko wapi. Kwa hiyo kama nilivyosema, siku hii tumeitenga kwa ajili ya afya ya akili ambayo ni tarehe 7 March. Kesho yake ni siku ya wanawake duniani. Kwa hiyo sisi tunadili na akili kwanza kabla hujaenda kuhangaika na mengineyo. Alafu tarehe 21 ndio tutafanya tamasha letu kubwa la Kitchen Party Gala, ambapo ndani kuna tuzo ambazo zitatolewa, tuzo kwa ajili ya wanawake wa shoka. Sisi kwetu mwanamke wa shoka tunasema ni legacy. Awe ni mwanamke ambaye ameonesha, amefanya vitu ambavyo vimeonekana, amevipigania labda miaka 5, 7, 8, 10, 20. Kwa hiyo akija kusimama ukasema huyu ni mwanamke wa shoka, shoka kweli kweli, kwa sababu joto ya jiwe ya ile process mpaka matokeo tunayaona, vyote amevipitia. Kwa hiyo itakuwa ni sherehe kubwa sana ambazo huwa tunazifanya kwa takriban miaka yote. Tuzo hizi zilianza mwaka 2016 kwa mara ya kwanza. Mwanamke wa shoka na harakati zake na tuzo mwaka 2016 na sasa hivi 2021. Alafu tutakuja kufunga na festival ya wanawake ambayo tumeita Women Festival, mwanamke wa shoka sasa waoneshe. Pale tutakutana na wanawake wenye kufanya vitu vingi, huduma tofauti tofauti, maconstructors, sijui daktari, mwana saikolojia, mpishi, mchoraji, mshonaji, yani wanawake wote watakuwepo katika uwanja mmoja kuonyesha skills tofauti tofauti ambazo wamekuwa wakifanya. Ndio maana tunasema sasa waoneshe. Kwa hiyo kina baba, hiyo siku mje muone mambo mbalimbali, na tutapenda tuone wakina mama wapiga picha, makameraman, nini, kwa sababu ndio Women Festival hiyo tarehe 28 ya mwezi March.
Poa Supermarket ina kila kitu kwa ajili yako.
Ukitaka bidhaa poa, basi karibu Poa, kila kitu utajipatia. Utasema poa, ah, poa.
Anza siku yako leo na Poa Supermarket ikikupatia kila kitu unachokihitaji. Branchi zetu ziko Namanga, Mikocheni HQ, Mbezi pamoja na Tegeta, na pia tunafanya delivery kwa masaa 24. Piga namba 0755 01 70 73 au 0767 47 83 98 kwa mahitaji ya bidhaa bora na huduma nzuri. Wacheki leo Poa Supermarket. Ni freshi, ni poa, ni 24 hours.